An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-iman bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema ya kwamba Nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, imani ina vipande 70 na kitu, au alisema imani ina vipande 60 na kitu, na iliyo bora kabisa katika vipande hivyo vya imani ni kauli ya la ilaha illa Allah, na ya chini kabisa katika vipande hivyo ni kuondosha taka njiani, na kuona haya ni sehemu katika sehemu za imani. Hadithi hii imetufunza mambo yafuatayo. Kwanza, waumini wanatofautiana katika daraja za imani zao. Pili, umuhimu na fadhila za tauhidi, yani kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tauhidi hiyo ni asili ya imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya ifuatayo,
ولا تدع مع الله إلها آخر.
na wala usiombe pamoja na Allah Mungu mwingine yeyote.
لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه.
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Kila kitu ni chenye kuangamia isipokuwa wajihi wake.
له الحكم وإليه ترجعون.
Ana hukumu ya mambo yote na kwake mtarejeshwa. Imani na vitendo vinakwenda sambamba, ni vitu viwili ambavyo haviwezi kutengana. Nne, kuona haya ni katika sifa za waumini. Haya inahusiana na tabia njema kwa sababu inamzuia mtu kutenda maasi yote na inamuweka kwenye hali ya utiifu wakati wote. Tano, kuwa na haya ni dalili ya ukweli wa imani ya Muislamu. Sita, asidharau mu'min kutenda jambo jema lolote hata dogo mno vipi, kama kuondosha taka njiani, asilidharau. Saba, kukosekana haya ni kukosekana imani, hivyo kunamfanya mja afanye lolote atakalo. Imepokewa kwa Abu Mas'ud Uqba ibn Amri al-Ansari al-Badri amesema, Nabii sallallahu alayhi wasallam alisikikwa akisema, hakika katika maneno yaliyopatikana na watu kutokana na mitume waliotangulia ni maneno yafuatayo: usipokuwa na haya basi fanya utakalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.